Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup.
Na libala ya ndeko na biso
Acha basi tu niendelee kushukuru sana tena sana kila mtu mwenye amejipanga na ameikala kando ya redio yake kusema vraiment mimi nachunga kipindi yangu ya mafundisho, kipindi ya Conseil Planète des Amoureux.
Gorille te jamais. Libala ekelami mpona mutu oyo akelami elilingi na Nzambe. Lokola yo oza koyoka ngai, me mpona nyama te, mpona banyama nde ekobo, bango bavivaka na ekobo.
Mimi nabasalimia nyie bote wenye franchement mko nanifata bien pale kunyumba, ba papa, ba mama, ba dada, ba kaka, vraiment salamu zangu zibafikie pale kwenye mko natufata.
Jamais nyama kopesa dot ya moninga na ye to mokulu akende opesa dot na Njili mpona mwasi na ye mosusu. Mokulu aza na Njili kuna alongwa Bandal
Na emission ya leo nilipenda kila mtu mwenye kunanifata bien ahakikishe ke kila kitu iko kwa nafasi yake, na hakikishe ke franchement emission ya leo itamusaidia na mie vile nikuwe na uhakika.
kaka mutu sosola.
C'est pourquoi inaweza kuwa pengine ni mara ya kwanza kunifata ku radio. Hii ni kipindi ya mashauri, kipindi ya conseil, kipindi yenye tunaekera kama idées zote. Uko dada, uko papa, uko nani, tutakusaidia bila shaka yeyote. Na emission ya leo lendimi najikazaka nisaidie kila mtu mwenye kuna problème. Kila siku mimi nabambiaka neno ya kusema hakuna mtu mwenye atayuaka kila kitu, hapana. Bimbili ama vitatu vyenye mimi naweza kushauria vinapaswa acha unabadilika tena zaidi, paske ulinifata na unajua lengo ya mafundisho. C'est pourquoi tunajikazaka tubatilie ma émission partout, jomwe na bambali batufate. Cette fois-ci ma émission zishaka kuwa partout. Kila siku mimi nabambiaka niseme mafundisho ni ya maana sana mu maisha ya mwanadamu.
Ndeko moko oyo atunaki ngai, alobi: "Frère Patrice, ntango tobiaka wana na bafête ya mariage, tokosala mpe échange ya basi?
Juu ya mafundisho inapashwa acha mimi nakushauria kitu yenyewe kukuwa na yua grâce yangu ulielewa na ukabadilika.
Nazwi ya camarade na ngai, napesi ye, nazwi ya ye, ye azwi ya ngai." Alobi te,
Kwaka na ile wakati ya kufata mafundisho na kusikia vyenye kwanza amenaongea vile uvitia pratique.
eza propre te, esengeli te, po ete tolo ya mwasi ya bato etutana na tolo na yo mobali mosusu, eza respect.
C'est pourquoi lengo yangu kubwa kukufundisha we mwenye unanifataka.
Mpe yo kopesa ye mwasi na yo, kasi oyebi makambo bano oyebisa ye na litoyi, oyebi yango, okosutuka.
Mimi napendaka maneno zenye mwe mimi naongeaka iko wake mfano ejuru x uvitia pratique maisha yako ya kesho. Iko sawa mwenye unajitayarisha juu uende mbunyumba, siwezi penda kesho uende teseka. Siwezi penda uende souffrir, uregrete kama uliendeaka mbunyumba juu ya nini. Franchement je ne veux pas ça. Sipendi ile ikuwake. Vile vile kunye benye muko fiasai, siwezi penda mkorogane ama mudungane na kuko mtu mwenye anapashwa wasaidia.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: "Attention, parce que tozalaki na miso na bato."
Sami hapana.
Ye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
C'est vrai unaweza ona kama niko petit kwa yeye, mimi naweza kuambia kitu yenye hauyakasikia maisha yako.
Mwasi na ngai ayebisa: "Keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te.
Grâce yangu juu nimekusaidia,
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te."
utabadilika na utashanje mukila kitu.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Badi mimi nabapenda sana. C'est pourquoi avant nianze émission mimi najikazaka umwe nikose tu kidogo. Kose kidogo niingize pale tu ukwe na unajua kila kitu. Mimi nabapenda sana. Kunye benye kwa hiyo wakati mmekuwa branché, benye biko natufuata magaleri, biko natufuata makazi, bengine biko safari bo voyage, bengine biko makazi bo travail, bengine je ne sais pas biko wapi, biko nakula bon appétit. Mimi nabapenda sana kunye benye franchement muko nanifata mbali na karibu. Salamu zangu zibafikie. C'est pourquoi inaweza kuko nanifata uko na nimero yangu ama ushaka nisikia. Presentation njo ya maana sana. Kwa majina ni Kaka Enoki, ile njo jina yangu. Kwa majina bananiitaka Kaka Enoki.
Haleluya!
Niko kosee wako na nishaka jidone vile kujitoa mwa hii kazi juu nikusaidie kimaisha, juu nipime kusaidia kukidogo yenye mimi napashwa kutayarishia. Jina yangu niseme bananiitaka Kaka Enoke. Usifanyake confusion hata siku moya. Pardon. Unaweza niita mjina mwingine mtu sitasoma message yako. Melifuna bana njo jina yangu Kaka Enoki. Hii kipindi banaitaka Planète des Amoureux.
Libala nde lipamboli. Mingi bazosouffrir na mabala parce que akotaki libala wana mpona conseil ya bato.
Planète des Amoureux. C'est pourquoi kubote benye biko natufuata mbali,
Tunaki Nzambe te. Nayebisi mobali wana ebenda leki kaka basi ndima.
ukapenda uone mavisuel zenye mimi nafanyaka, ma séminaire, ma audio,
Lelo atikala na bana mibale na maboko, mobali akima.
vyote tu biko ku YouTube.
Mpona nini? Parce que olandaki conseil ya bato, landa nde ya Nzambe.
Unafanya recherche, unaandika Kaka Enoki, utaona ma video zangu zitazileta pale mara moja, unafuata mafundisho sans problème. Unaklike pale kwenye banaandika mbu s'abonner, unaklike pale.
Donc pale utafata mavideo zangu mzuri, kila kitu nenda kwa nafasi yake. Mimi napendaka sana ule mtu mwenye anapenda mafundisho. Na mimi napendaka franchement nimusaidie ku problème yenye iko nayo, juu aishi maisha ya raha, aishi maisha ya furaha.
Mabala kitoko na bana couple nyonso oyo baza libala kitoko na couple papa Willy Kotamba, libala kitoko na papa Kasongo mpe mama Bijou, libala kitoko na couple papa Adamo.
Kuna pedicure. Badi mimi nawapenda sana eh. Iko Radio Communautaire Maendeleo.
Bana mon l'éternel nyonso nazozela mabala na bino po ete nasepela elongo na Yesu Kristo.
Hatutakosa kuba shukuru baongozi yote ya radio.
Nzambe apambola bino.
Na kwa mo directeur wa radio na kwa Papa Kachelewa, merci beaucoup. Tukubalia place ya mzuri sawa na kusema vraiment vitu biko kwa nafasi yake. Tunakusalimia sana. Mo gestionnaire wa radio, salamu zangu zikufikie pale kunyumba. Bila kumsahau mwenyewe ni technicien wangu banamuita Jasiru Mbata, mwenye kuna niweka ngani juu nifate bia pale kunyumba.
Libala kitoko na couple ya papa Tony na mama Liliance, libala kitoko na couple ya papa Hermanita.
Vile vile sitaka sababu kumsahabu mwenye cameraman le youtubeur Papa Sisilema, mtu kilo mtu ya maana.
Bino nyonso baene na musique chrétienne, libala na bino ezala bien na Yesu Kristo, ezala musique modèle pe bogarde unité na bino ti mokolo Yesu akoya.
Merci beaucoup. Salamu zangu zibafikie. Na sitakatala kusalimia kila mtu mwenye akajidone juste apende mafundisho yenyewe na mshauri yaka. Salamu zangu zikufikie pale kwenye kuna nifuata mzuri, sitakatala kukusalimu vile. Kama uko nafuata radio na itakuwa ya maana, s'il te plaît, pima handikia rafiki yako message na kumwambia fungula 93.5 93.5. Tunapatikana hapa Kubunia na inaweza kuko unanifuata s'il vous plaît.
Libala kitoko mpona mama Sylvie Ngiama mama na Exaucé.
Kama kweli kweli unapenda maendeleo mu maisha yako, kama unapenda maendeleo ku rafiki yako, ni wakati bora umwandikie tu message na mwambie useme pardon, fungula 93.5, pardon, fungula 93.5.
Libala kitoko mpona mama Esther Ngoi Misoko. Bozala soumise na mabala na bino, bozala soumise mpona bamibali na bino. Gloire à Dieu. Alléluia.
Utakume msaidia na utakume jisaidia we mwenyewe, utakume saidia ule mtu mwenyewe umeambia. Ewa nasi ya shande kunye bote benye mwekuwa scotché, kunye bote benye mwekuwa branché, Mungu aendelee kubabariki. C'est pourquoi signe de vie inakuwa ya maana sana. Unatuma tu signe de vie na kuniambia kaka Enoke vitu viko kwa nafasi yake. Kaka Enoke franchement vitu viko mzuri. Mimi nimeambia rafiki yangu, e bwana, Mungu awabariki sana. C'est pourquoi mimi nashukuru yaka sana ule mwenye anatumaka message yake mbele ya wakati na kuniambia kaka Enoke mimi deja niko branché. Vraiment merci beaucoup. Na mission leo mimi napenda nisaidie kila mtu atasio eh. Mimi napenda franchement nisaidie kila mtu mwenye kuna problème. C'est pourquoi ordre ya émission mimi najikazaka nianze jiweka mikono ya Mungu na tuko naanza kipindi parce que kuko vya mingi vyenye mimi napenda ni kuongoze tena mchana ya leo na ni vya mzuri sana.
Tolo ya mwasi ya bato etutana na tolo na yo mobali mosusu, eza respect te.
Allo?
Pe yo kopesa ye mwasi na yo, eske oyebi makambo ya bato oyebisa ye na litoi, oyebi yango, okosutuka.
Ayaya, pole pole. S'il te plaît, kama kuna nifuata usinibipe. Usinibipe, au moins unaita soit unaandika message. Signe de vie tu inatosha. Inakuwa kitu ya maana sana. C'est pourquoi munikubalie nianze kipindi na maombi na niko nasoma hizi message zenu vile na niko napokea pele zenu, itakuwa kitu ya maana sana. Papa Jasi, tuombe Mungu. Asante tena sana Mwenyezi Mungu akuwe ni mwema. Tazama tena tuko mbele yako kusudi tuanze kipindi. Ni kwa mapenzi yako, si kwa mapenzi yetu. Bariki kila mmoja ambaye yuko anafuata radio kwa wakati, uweze kumbariki na kumtakasa na kumsaidia kwa maneno machache mambili matatu ambayo tutaongea hapa mchana leo. Mwenyezi Mungu, hatuna mengi ya kukupa, lakini wewe mwenyewe tunategemea kwa kila kitu na kwa kila jambo. Programu zote ambazo ziko mbele zetu tunazikabidhi mikononi mwako na tunalika presence yako mkila programu yenye iko mbele zetu. Tunashukuru sana kwa kuwa ni mwema. Tunashukuru vile rendezvous yetu ya seminaire ya le 5 janvier tunaweka mikononi mwako, na ule mtu ambaye ajitahidi vile kujitayarisha kusudi afike kwa hii mkutano, tunaweka mikononi mwako, mpatie afya nzuri na mpatie chochote alagacho maishani mwake Baba. Acha basi tu tuendelee kuomba machache, uanje pamoja nasi vile vile mumalize pamoja nasi. Acha basi tuombe machache kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Hello darling.
Mpenzi vipi, umeshalala?
Ah, wapi, yani leo usingizi hauji kabisa.
Kila wakati nachungulia mchuma wangu.
Hata mimi nikaona nisingeweza kulala bila kusikia sauti yako sasa nikiwa kitandani.
Asante sana hani, ila ni bora hata mimi ningekubaliana na wewe kuwa pamoja usiku huu.
Really? Hata mimi najisikia upweke sana mpenzi wangu. Vipi sasa, naweza nikaja hapo tukawa pamoja?
Hapana Bosco, usiku umeshakuwa mkubwa na mimi nimeshawahi kuapa kuwa siwezi kumisbehave mbele ya mama. Nakuomba pumzike, tutaonana kesho. Lakini nakuomba kitu kimoja tu, naomba uniokoe kwa kunipa maneno mazuri tena matamu yatakayonifanya nipate pumziko au tulizo usiku huu.
Mimi sidhani kama nina maneno mengine mazuri ya mapenzi kwako zaidi ya kukumbushia jinsi uzuri wako ulivyo. Batuli, ni kuonapo uzuri wako ni sawa na mwezi mpevu wa siku ya 14 unavyoonekana katika umbo lake halisi lisilozibwa na mawingu. Wewe ni
Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup Papa Jassi. Mimi naendelea kukushukuru sana vraiment parce que na ushajidonner kwa ile kazi. Acha tupokee appel ya kwanza. Allo?
Halo, na mrembe
We mkubwa.
Boko mwingine.
Ambia batu jina.
Ndeko nakuya na.
Voilà. Merci beaucoup. Mnashukuru sana vile kwa ile appel. Sinyi de vitu inatosha. Ile inatosha. Na kama ni mara ya kwanza kunifata ku radio, unanifata polepole kukidogo yenye nisha kutayarishia, itakuwa kitu cha maana. Mutanisame sana, sipanake namba kumwanjo hapana. Mimi najikazaka nipane kumwisho kwanza nianze kushauria kwa msa ikuwe kitu cha maana sana. Alors, kama uko unanifuata bien pale kunyumba, nilipenda nikueleweshe vitu mbalimbali binye pengine ungali mkofizio mkutokuyua. Kuko batu mingi wenye surtout leo umu wameteseka na bashaka kosa kama batakuwa banani ama kama watapataka babwana ama babibi. Nikwambie kiukweli, tabia yako ya mzuri dada njo inapaswa acha unapata bwana wa mzuri. Tabia yako ya mbaya njo inapaswa acha unapata na bwana wa mbaya. Tunakia zikuta leo badada mingi wamekamata madecision mbalimbali tena za mbaya zenye zinaweza letea laana, zenye zinaweza letea mikoshi mu maisha zao mkutokuyua. C'est pourquoi mimi nabambiaka wakati yenyewe uko naishi na mutu lazima wanje hakikisha kiukweli kama iko fidèle kwei na kama nakupenda. Ukayuaka ile kitu mu amitié vile na mufiasai, nikwambia kuna mtu ama kitu yenyewe inaweza kupita ko tena, parce que utakuwa numeyua bwanako gisi iko na hakuna mtu mwenye anaweza kutia motena mafodeba soit bafo question kusema bwanako iko hivi parce que we deja ushaka muyua. Leo tunakia zikuta ba mingi surtout wameshindwa kuishi na babwanabo parce que biko natumikia mbali. Ce qu'on appelle l'amour à distance. Kuko benye leo umu ewa nani kuambie kiukweli biko naishi amour à distance, bwanaki iko mbali naye iko kubunia. Bwanako mfano anaweza kuwa iko Kisangani, weye uko huku Bunia, utayua namna gani gisi ule bwanako iko fidèle kuweye? Swate we bwana uko huku, bibi yako iko Butembo mfano, utayua namuna gani gisi ule bibi mwenye uko naishi naye iko fidèle? Zamiri ni polisi kwa kila mtu mwenye kunanifuata. Kila mtu ajiulize muroho kwanza binafsi. Eske na kweli niko fidèle ku bwanangu? Eske kweli niko fidèle ku bibi yangu? Tupime ulizana les amis. Na kila mtu ajiulize kwanza kiroho avani kufundisha. Acha nikuambie kiukweli, yenye banaitaka fidélité ni kitu yenye nalumaka sana kuroho. Na hakuna kitu yenye natesaka saa ile wakati mtu anakuwa fidèle kwewe na ko fidèle kuyeye. Haiko mpaka mie nikuwe fidèle kuweye, we na uko fidèle, na uko fidèle, na uko fidèle kumi, ce n'est pas vrai. Unachokesha roho yako na unachokesha vile vile roho yangu. Leo tunakia zikuta watu mingi fidélité bamona mokazi. Ho kengine kakaniacha mena pendana na kingine. Ho kengine kakaniacha kingine katanisauver. Ce n'est pas vrai les amis. Nibambie kiukweli.
Kuko wakati yenye mwanamke anaweza kupenda ya sana, mie nakuya constater que we bwana uko infidèle kuyeye. Nikwambie upendo yenye anakuwaka na iko nayo kuweye inapungukaka paka anaregretter kama alikupendia kana nini. C'est pourquoi bagarçons mimi nabambiaka mwanamke asipatake deception mujina yako, ama anakuwa mwenda mazimu mujina yako, swate anajitundika anajiua juu yako weye. Franchement kuwaka na ile wakati ya kujiombea, usifikake ama usifikiwake na ile jaribu. Mais tunakia zikuta wanaume leo kazi yabo surtout ni kupenda na kuishi bombalaka tu, make hana vision maisha. Na nikabambiaka vile niko naendelea kubambia ebo garçon njo wa namuna gani, ce qu'on appelle garçon njo wa aye. Acha nibambie mwenyewe banaitaka garçon wakati yenyewe amewaza ku maisha yake ya kesho, ule njo banaitaka mwanaume. Wazo ya mwanaume, acha nikwambie kweli, yenye anawazaka kosana ya kwanza ni parcelle. Ile vraiment inazungurushaka kichwa kila mwanaume. Ya pili yenye garçon anawazaka kosana, lazima kisha nunua parcelle na ile nyumba, na ile parcelle atie munini, atie munyumba. Akisha nunua nyumba, akisha tia munyumba, anapenda kuwa na kazi yake yake, soit akuwa na déplacement yake yake. Meleo muniko na kia regretter sana, kuko bakaka mingi benye balikiaka tumikia hapa Bunia, mekazi yabo bashaka shindia bombalaka na pombe, bashaka kuyafikia mubombalaka na pombe, make anashindwa kana kufika kwabo juu ya haya. Kuko benye bamaliza pa mawita mehaya fikaka kwabo, kuko benye biko pa na masenga mehezi fika mule roho ya kusema acha kwanza nitembelee bakwetu. Dadangu leo kama ulikiaka tumika, kakangu leo kama ulikiaka tumika, kwaka na ile wakati ya kukumbuka kwenu, ukakwaka na ile wakati ya kukumbuka kwenu. Acha nikuambie kiukweli, na bakwenu banawazaka vya mzuri ki hauko nafanya vitutu. Metroza inaishaka hauyaitaka na bakwenu mpaka hapo tena njo bakuite kama uko bie kule. Ce n'est pas vrai. Est-ce que kila mtu ajiulize, surtout vous des garçons, est-ce que uko na waza kumaisha yako ya kesho? Boba mingi leo franga zao wamezimalizia mubumbalaka, ba mingi leo franga zao wamezimalizia mpombe, ba mingi wenyewe walitokaka kwabo habakukuwaka balevi, meleo umu bulevi wake bushapitizia paka biko na mkimbia kuna mkazi paka shaka kuwa shege, anakosa kama ende wapi, anonaka kurudia kwamba batamucheka zaidi gisi kwanza shaka fanana. Wanamuke ni bape kosee moya. Wakati yenye uko naishi na bwanako alikuyaka pabuni jokie tumika jika zake kuwaka na ile wakati ya kuhakikisha kwenye amesema ni kwabo kama kweli ni kwabo. Kuko wanaume mingi benye leo anaenda kwambia seme kwabo ni fasi fulani, akumbe na haiko njo kwabo. Alors atapenda kubebesha mimba ama na kubebesha mimba, unakosa kama upatia nani paske alikutrombiaka, una regrette. Na nyie banamuke, kama kweli kweli uko na lengo ya mzuri kubyenye unawazaka na unawazaka nini, tupime ulizana make pale tusiende kontreta. Mwenye ni mwanamuke anaweza waza kitu ya mzuri, lazima aolewe na endelee yake kuwa naombea bwanake mpaka aolewe, mpaka aende mwake. Badada, eske mnakuwa na ile wakati ya kuombea babwanenu? Dadangu jikazake kuwa na ile lengo maisha yako, paske bitu yenye unawazaka usiwaze kama njo yenye mwanaume anaweza waza. Venye mwanaume anawazaka usiwaze kama njo venye unaweza waza. Ah ah. Donc mawazo zinapishana. C'est pourquoi mimi nabambiaka niseme, wakati yenye uko naishi na mtu, kama uko na lengo mzuri kuyeye, uko mwanamke na kama unampenda, usiendelee yake kumutesa juu yua gisi anakupenda.
Ushayua gisi ule mtu anakupenda epila umutese mufaso zote ama munjia zote mpaka kose amani mu maisha yake. Nikwambie kweli, mwenye ni mwanaume ni mtu mwenye anapendaka sana. Garçon iko capable kukupatia kila kitu we fille, omwana amekufaire satisfait. Nikwambie kikweli, juu ya kukupenda iko capable kupatia kila kitu. Meleo mtumikia regretter sana badada. Mwanamke sana yuaka gisi mwanaume anampenda, anapendaka mufikishe kumwisho na muoneshe ke naye ni wako banamuke. Mwamitia iko tu semlema kukuwa naoneshana. Mimi namuonesha kama niko nani, mimi namuombesha. Nikusema pale uko naua maisha yake, uko namaliza maisha yake. Dadangu, sikwake ni wewe ndio mwenyewe utakuwa kanaombaomba bwanako. Kuwa na ile wakati ya kujitafutia vile kidogo wenyewe unaweza omba bwanako. E bwana, kuko badada benye batoshekaki. Na kila mwanamke hatoshekaki. Paske mwanamke, we mwanaume ukasema unajitia tuku mwanamke, unamtengeneza gisi unataka udepase. Mwanamke anaweza ishi yako na $5000 kumwili tu. $5000. Unasikia kabelo waseme $250. Unaenda sikia mondre za masa dollar ziko. Alors kila mwanamke anapendaka akuwe mwena kitu ya VIP. Nikabaulizaka jana kwa emission. Nikasema nyie banamuke munapendaka babwanenu babafanyizie nini juu muriziki? Nilipata maintervention mingi. Babibi, oh, mimi napendaka bwana ukunijali, mwenye anakuwa niuzia vipodozi, mwenye anakuwa ananiuzia chakula. C'est vrai. Hakuna mwanamke mwenye atapendaka aishi na mgarsona haiko nampatia quelque chose. Tutajiuliza vya mingi, eske kweli ananipenda? Metukwake na chana na malimite wakati ya kuombana. Acha niwaambie kitu moya. Tukwake na chana malimite vile na wakati yenye tunaweza ombe yako inapatikana lazima. Nikwambie kikweli, kuko wakati yenye unaweza omba bwanako anatumikaka kazi, anapokeaka $30 par mois, et puis là unakuya muomba valeur ya $50 ama $80. Juu ya upendo anaweza enda iba juu yako. Unashangala ta. Anaiba juu yangu. C'est pourquoi kwa kitu yenye mimi naweza bambia yenye mshike sana. Siseme niseme ni mubaya kuomba mwanaume, Ni mzuri. Me lakini kwaka na ile wakati saa unaomba mwanaume, muombe munjia mzuri na akupatie mudalebo. Usitikake garso akupatie kitu na condition mbaya ama na wazo mbaya. Mimi nakupatia hii kitu me. Mimi nakupatia hii kitu lakini ukaniachaka, hapana. Donc ukamwachaka uko na dossier yenye ilifo na samba bie. Aba garso benye muko naishi nabo aba wadada. Vyenye nakupatiaka anaandikaka quelque part kama muyaka yua. Kuko ba garso ku wenye bashakuwa majenda, bashakuwa na majenda kule. Anakuongaka na 2000 francs, anasema plus 2000 francs. Anakupatia kana 5000 francs, anasema plus 5000 francs. Donc unakuya angalia kumwezi zenye garso amedepasser, anaangalia sema rero mwanamke akiniachaka kimi nafanya chenye nataka. Sote analipa hii franga. C'est pourquoi badada, kama kweli kweli unaheshimia bwanako na uko na vision mzuri kwa bwanako, kwaka na ile wakati ya kujikaza pardo ya kumwachia na wakati ya pomwe kwanza ya kutumika kupatilia limoya. Dadangu, leo kama uko naishi na garso unawazaka kama hakupatia kusiwaze kama hakupendi. Kuko garso mwenye unaweza ishi naye hata senga. Me unokezi kuta ile senga hakupatiake gisi unataka. Hakupatiake madi dola. Uswazie kama hakupendi. Nikusema iko na vision, iko na kutarishia makao ya mzuri mubunyumba, mufete zile lare zenye za kupatia mburafiki limoya mufiasai. Amene. Me probleme yenu nye banamuke ba leo mushakuwa na wazo moya buchafu.
Huo garçon anipatiaka kufranga roho hanipendi. Unamwombaka nadi dolari anakuambia seme mie sina. Sote si abarikiwa chéri, santa barikiwa mimi nakupatie. Hai roho unipendi, hauko nazo, hawezi kosa hivi na hivi. Njoo benyu nyie banamuke ya leo. Si mimi napataka pa ma message za kusema KAKA ENOCK niko na rafiki nimemaliza naye inane, mimi namuombaka kitu ananikatalia chu, eske ananipenda? Tuna ma message mimi nazipataka. Garçon akikukatalia kitu siwaze kama ilikuwa kupenda yake. Swate alikikatalililia. Iko sami naishi na weye. Epila mimi nakuwa nakusaidia kukuletea mabezo zidogo zidogo ama vidogo vidogo ya sa mega mfano, ya sa unité, ya sa SMS mimi nakutumia. Usiwazi kama sikupendi, hapana. Mimi naweza kupatia mfano, mimi nakuzia quelque chose. Ni juro yangu linisukuma mudale bo. Usinikaze nikupatie, mimi nakupatia na sitaki. Haiko mzuri. Mais il faut china sortir kwanza muroho yangu. Chinatoka muroho yangu. Mimi nampatia. Oh, la ça va. Na kila kitu itenda mzuri. Nikwambie kikweli, aba ba garçon wenye leo muko naishi nabo badada, ilifuna mangalia kweli na unahakikisha kweli kweli kama nakupenda. Usiku wake tu simplement kwa nafikiwa kwa majaribu za wanaume. U garçon gisi anakuya vraiment ni jaribu. Lazima ujikaze kuepuka ile jaribu. Wakaka nibambie kitu moya. Ni mbaya sana kuzoesha mwanamke franga mburafiki. Ni mbaya. Omwe unamuzoesha franga mfiasai, ulia kumuzoesha franga mburafiki. Paske kuko wakati yenye unaweza zoesha mwanamke franga mburafiki, alors pourquoi mimi naongea? Kuko wakati unaweza zoesha mwanamke franga mburafiki, mubunyumba kuya zekosa, ule mwanamke atakudharau. Atakudharau ya bie. Hata kwa mwanamke wa wapi atakudharau. Unatakatisha bwanako mburafiki, me mubunyumba nakuya chakala. Anateseka, anakurumbuka, mwenye alikuwa mwekunda anakuwa mweusi. Nikwambie kiukweli kaka, ule mwanamke atakudharau. Sasa kwa kanaangalia mafoto yake na ngali musika, anasema nishaka kia teseka. Omu unatakatisha bibi yako mwako. Bagarso kitu wenye muyue, aba banamuke aba habarizikaki. Hapana. Unaweza mpatia sa dolari, kesho atakuomba desa dolari. Unaweza mpatia desa dolari, kesho ataomba trois dolari. Mais attention, haiko banamuke bote. Certaines filles unampatiaka kitu anapenda pandishe tena ile kitu yenye ulimpatia. Kama ulimpatia 5 dollars inakuwa 10 dollars. 20 inakuwa 40. Donc unakia jikuta leo iko na double. Na pale ndio tunaka wanaume mingi wanahomba, ana regrette na kukamata ma decision mbalimbali. Pourquoi nilipendanaka na huyu lakini juu ya nini nishaka jitesa kama nilipendanaka naye juu ya nini? Mapenzi haiko tu simplement franga, mnaishi tu mfranga tiketike. Penda mtu kwanza kiroho arizike na wewe. Akisha rizika na wewe na kila kitu vingine vinakuweka pole pole. Upendo kwanza wakati yenyewe ilikuwa. Mko unanifuata kweli? C'est pourquoi acha niwaambie kitu moja. Wakati yenyewe kunaishi na mtu kimapenzi, lazima uangalie roho yako na yake. Eske kweli zinaambatana kimapenzi? Eske kweli damu zimekutanana? Eske kweli ametimiza vyenye mimi namwambiaka kesipendake? Comment c'est qu'on appelle l'amitié? Est-ce que wewe mwenyewe unanifuata unajua amitié ni nini? Amitié ni wakati yenyewe mmeongelea kuhusu kesho yenu. Chéri, mimi napenda siku tutalungaka niko nakukaribisha hivi. Mais leo tunakia jikuta watu mingi mwamitié wenyewe wameshindia tu ni mapenzi. Chéri, vraiment Mimi napendana niko nakugusa pale, mimi napendana niko nakugusa hapa, chéri nakupenda, wenjo wangu, siwezi kudecevoir. No. Mupime ongelea kwanza kuhusu kesho yenu. Mimi napenda ichi chikuwake hivi. Mimi napenda na ichi chikuwake hivi. Mais pourquoi nyie tu munashindiaka tu mapenzi? Hamuyaongeleaka hata kitu ama sujet moya mzuri nyinyi za wasaidia. Chéri, mimi napendaka ichi na ichi na ichi na ichi, sipendake ichi na ichi na ichi. Ile ndio banaitaka amitié. Mais bila kuwa nashindia tu simplement mapenzi ya kukamatana, chéri tena tukamatane siku gani? Faux. Dadangu, leo kama uko na mwanaume, alors ule mwanaume make kazi yenu mu amitié tu ni kufanya mapenzi, ce n'est pas vrai. Kazi yenu tu ni kukamatana, wanakamatana na wewe wanakupatia franga. Je vous assure, ni vitu vyenye ni mwanzo ya kubomola urafiki na mutaishiki milele maisha yenu. Mais mukakwaka na vision mzuri, muupendo na kila kitu tena kwa nafasi yake. C'est pourquoi nilibambia mubunyumba na muburafiki, mwenye ni mwanamuke harizikaki. Vraiment mwenye ni mwanamuke harizikaki. Leo tunakia jikuta leo wanaume mingi wameshindia hapo mbalaka. Uliatumike me ameshindia hapo mbalaka. Donc yeye anashindiaka banamuke. Nikwambie mwenyewe anaitaka mwanaume ni wakati nyume jiaminia mukila kitu kimwili na kimaisha. Pale niko mwanaume. Donc unatia wazo kuyengine. Mais tunakia jikuta leo humu banaume mingi bameshindia tu simplement mapenzi, kukamatana kila siku na kila wakati. Nikwambie kweli, leo unaweza shindia mapenzi kukuwa nakamatana kila wakati na banamuke. Ule mwanamuke mwenye uko naishi naye haizi rizika pana. Noswazie kama anaweza choka, mais ni we njo unaweza choka. Na nikabambia niseme, kuko vitu vyenye franchement vinapunguzaka sana upendo kukote zote, akwa mwanamuke na kwa mwanaume. Make mapendo yenye alikuwa nayo kuwe inapunguka. Ni wakati yenye mumezoea kufanya mapenzi kila mara na kila wakati, ya mapenzi kukamatana. Acha nikwambie, kuko wakati yenye mwanaume anaweza kamatana na wewe, anakuya kukuta gisi yeye hakukuwa anataka, haezi kuoa paske kumfurahisha kukitanda. Mais lakini sio mumpa promesse ya mzuri, chéri, vraiment paka paka mariage. Ata ende kukuta gisi hakukuwa anataka, anaregretiaka sana kurudisha mbuzi yenye alikuoea kako ama ng'ombe zenye alipelekaka kwenu, paske haiko kitu yenye anaweza semea mufamille. Ho, sikukuta bibi yangu gisi nilikuwa nataka, ho hivi na hivi, anafungulana sana, ho daere, asikieke buta. Rien. Hapana. Haiweza kubiongea. Anaweza jidéfendre muchengine, mais pas ça. Aba banamuke aba, nibambie kiukweli, wakati yenye unakamatana naye kila wakati na kila siku, yeye hajali. Bata kama aheshimie mwili yake, mais yeye hajali. Mais wewe njo utakuwa na perte mingi sana. Bon, ukishaita bibi yako mkamatane, il faut unamlipia taxi aller-retour, unamlipia chakula, tena atapenda akule kuku na frites. Bon, atapenda chambre ya VIP au moins $20 ama $30, unaona? Makuta zenye uko na dépasser. Na tena munakamatana. Yeye ataingiza, mais wewe utaperte. Il faut munachunguza vile ba garçon. Mupime chunguza. Na wakati yenye unamalizaka kukamatana, unampataka ho nini ama unaingizaka nini? Tu ni kujifurahisha mu quelques minutes. Bonayo juu ilikuyaka, lazima tujifurahishe. Parce que garçon iko capable kudépasser kila kitu kwa mwanamke mwenye amepana mwili yake. Nibambie kiukweli. Alors, kitu yenye mimi naweza kuambia ni kitu moya. Kuko wakati yenye munafanya mapenzi kimwili, ni we mwanamke njuta, ni we mwanaume njuta pertea sana kushinda mwanamke. Parce que tendo la ndoa ya kila siku na kila wakati kuna madhara mingi.
Kwa mwanaume. Ya kwanza, tendo la ndoa ya kila siku na kila wakati inapunguzaka mai mumwili. Eske mnayo yake mtu kama mai? Ya pili, inapunguzaka damu mumwili ya mtu, tendo la ndoa ya kila siku na kila wakati. Ya tatu, inapunguzaka sana akili. Ya ine, itapunguza vile mwili yako. Niwaambie kiukweli, mwanaume yeye, mwanamke yeye iko capable hata kufanya mapenzi na wanaume hata plus de 20 par jour, plus de 20. Mais lakini we mwanaume ni impossible aweze na watatu ama 5, parce que ule mwanamke mwenye kunafanya naye mapenzi ami kunafanya mapenzi na wanaume, yeye atakuwa naingiza na vitu mingi kushinda, atakuwa nabeba energie yako mkutokuyua kama huyu. C'est pourquoi mimi nabambiaka, wakati yenye uko naishi na mtu, kama uko na lengo ya mzuri kuyeye, pourquoi unaendeleaka kumutesa? Pourquoi umpate yake wakati ya kuongea? Munaongea kwanza maongezi juu muongozane namna gisi mutatenga maisha yenu ya kesho. Emission ya leo mimi napenda nisaidie kule mtu mwenye kuna problème. Donc inaweza kuko na problème, mimi najikaza umwe nikusaidie ku problème yenyewe uko nayo. C'est pourquoi kama kuna nifuata bien pale kunyumba, nilipenda kwanza pale tutie entre parenthèse na niko na kukumbusha vile sitachoka kukukumbusha kuhusu rendez-vous ya séminaire. Pardon, kama unaniandikia message usikatale kuandika useme KAKA ENOCK, siku ya séminaire hii date sikosi. Tumebandalia date ya séminaire. C'est vrai que mumelia mumelaga ku séminaire sana. Tumebandalia kubwa ya séminaire, na ile séminaire itakuwa le 5 janvier, le 5 ku janvier, na ile séminaire itakuwa pa ku espace Hewa Bora. Espace Hewa Bora inapatikana ku quartier ya Hoho. Prix d'entrée iko 1500 francs. Cette fois-ci ukakosa na 1500 francs, omwe unaniita, tunaangalia cha kufanya, mimi nakulipia na billet. Vraiment mie mimi napendaka sana mtu mwenye anapenda mafundisho, paske na mie vile mimi napenda mafundisho, lazima naye nimupende paske anafurahiaka mafundisho. C'est pourquoi inaweza kuko unanifuata ku radio kwa hiyo wakati, kitu yenye mimi naweza kuambia, Mungu endelee kukubariki paske uko unapima profiter ku kidogo yenye mimi nakuongelesha. C'est pourquoi hii ni onjo tumebatarishia kubwa ya séminaire, na ile séminaire itakuwa kule mule 5, le 5 janvier, le 5 kumwezi wa kwanza, itakuwa semaine ya kwanza ku janvier. Na ile séminaire tumejikaza tubaletie titre ama kichwa ya thème mwa hii séminaire, thème ya mzuri yenye inahusu ba mariés, thème yenye inahusu ba célibataire, thème yenye inahusu bale wenye biko najitayarisha kwenda mubunyumba. Inasema namna ya kuepuka jaribu, namna ya kuepuka jaribu. Acha ni décrocher ya saita sana. Allo? Oui. Useme? Alors, inaweza kuko nanifata, nilipenda kila kitu ende kwa nafasi yake. Pardon, mtaita ndapapatia wakati ya kuita. Kama uko nanifata, nilipenda nikukumbushe tu kuhusu hii programu ya séminaire, na hii séminaire itakuwa le 5 janvier. Mina wazia date ya le 30 yenye ilipita séminaire tulifika comme plus de 1300. Alors le 5 mina napenda mkuwe double ya wale. Ukaandika message, usikatale kusema vraiment KAKA ENOCK, Le 5 sikosi, le 5 janvier. Na tumebatarishia thème ya bien ya kusema namna ya kuepuka jaribu, namna ya kuepuka jaribu. Ni thème yenye inaweza fundishiwa mkanisa, ni thème yenye inaweza fundishiwa mutualité, ni thème yenye inaweza fundishiwa partout kwenye umejikuta unaweza fundisha. Na hii thème njo nabeba mkutano, namna ya kuepuka jaribu. Bajene mingi biko kule bamejaribiwa, bajene biko kule mingi bamejaribika. Unajaribika na unajaribiwa. Eske munayua jaribu ni nini? Jaribu ni kitu yenye inafika maisha yako yenye ulikuwa unajiattendre. Donc inakufikia maisha ya mbaya, ama pale kwenye uko mbaya yenye ulikuwa unajiattendre. Kuko wakati yenye unafika ko garçon mwenye anakwambia seme dada ndakuoa, dans quelques minutes anaenda oa mwingine, ile ni jaribu. Unaishi na mtu 10 ans masenga mu amitié, mais kumwisho anakuya kudécevoir, ile ni jaribu. Alors kama kuna nifata, nilipenda nibaoneshe ile siku namna gisi ya kuepuka jaribu. Bamariés mingi mubunyumba leo wamefika kwa majaribu. Unakwaka uko na bwana pale pale mparcelle, mais unaenda sikia amefanya mpalaka na mwingine mwanamke, soit ameviolé kitu ama mutu. Eske utafurahia? Haonekeni jaribu hata kama uko na faire satisfaire bwanako? Kama uko mubunyumba, kuko namna gisi unaweza epuka jaribu. Kama uko muburafiki, kuko namna gisi unaweza epuka jaribu yenye kufikia maisha yako. C'est pourquoi mimi najikazaka nisaidie kila kitu, na ile siku mimi napenda nisaidie kila kitu na kila mtu. C'est pourquoi kama kunanifata, nilipenda, s'il vous plaît, hii séminaire mtu asipime kuikosea. Tumekuwa na thème ya kufata inasema namna ya kuishi na mtu mwenye ko mbali na weye kimapenzi. Namna ya kuishi kimapenzi na mtu mwenye ko mbali na weye, amour à distance, l'amour à distance. Namna gizi utatunza amour à distance, utatunza amour à distance namna gani? Utayua namna gani ule mtu mwenye uko naishi naye iko mbali kuweye, gizi ko fidèle kuweye, soit gisi anakupenda, soit gisi haiko na kudanganya. Eske tuko nafatana kweli? Zile thèmes vraiment nimeikala na nimechunguza, nimeuliza bamariés, nimeuliza wale wenye banakomala kiakili, nimeuliza wale wenye wameishi miaka mingi mu mafiançailles, wenye wameishi miaka mingi mu maburafiki. Usiwaze kama tu mimi naikalaka tu kumeza, mimi napana thème mara moya pale. Donc mimi naikalaka, mimi nachunguza, eske kweli ichi chiko hivi na il faut niende uliza. Msiwaze kama niko hapa ku radio mimi najua vyote, hapana. Mimi naweza kushauria kukidogo yenye pengine haukukuwa najua. Grâce yangu ni kusema umebadilika. C'est pourquoi kunye benye mko nanifata, nilipenda avant nisome hizi ma message yenu vile nipane numéro. Nilipenda kwanza Papa Jasi unimezeshe mate kidogo mwa ile chanson ya Planète des Amoureux. Comme ça na tuko na meza mate kidogo, na niko na revenir juu nibapatie numéro, parce que tutatoka humu na 12 heures juste. 12 heures juste njo tunatoka humu. Or tuko akose njo ne 10h56 minutes à 57 minutes. C'est pourquoi, kama uko unanifuata mzuri, nilipenda pardon usibanduke kumkuki, parce que ni wakati bora yenye nimekupatia, wakati yenye naweza kusaidia kusolution problème yenye uko nayo tuweze kurésoudre mwa hii 1 heure du temps yenye tungali nayo mu studio. C'est pourquoi nilipenda ufate kwanza ile chanson polepole, itakuwa kitu cha maana sana. Mimi nakupenda sana, niko na kurappeler vile ku programme zenye ziko mbele zetu, itakuwa mzuri sana. Mimi nasema karibu. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup Papa Jassi, mimi nashukuru sana vraiment kunaongoza mzuri. Acha tupokee appel ya kwanza.
Allo?
Halo ndugu yangu.
Oui, allo?
Habari ya masiku.
Salama baba.
Uko pale ku studio?
Niko hapa ku radio sahi.
Nilitaka pale kitu changu pomade ile pale adresse yako kwa.
Ok, tunakuchunga sa problème.
Mimi nakuya siku.
Merci beaucoup. Asante. Merci beaucoup. Alors, kumwenye kuna nifata napenda shukuru vile kuna ulizo ya kuuliza. Unaweza uliza, haina mbaya na kupatia nimero zangu. Na niko na kurappeler vile kuvitu mbalimbali vyenye utaendelea kunauliza na niko na kusaidia vile ku problème yenye uko nayo. Nimero yangu ya Vodacom ikamate polepole. Ni mara yako ya kwanza huya nifataka, jina yangu bananiitaka Kaka Enoki. Nimero yangu ya Vodacom iko 083 35 88 240, 083 35 88 240. Je dis bien 083 35 88 240. Ile nimero na registre ko Kaka Enoch. Pardon, sipendake kwa kunibipe. Sipendake bipe. Kama kuna probleme muamitie yako, sote mfiase yako, unaulize pula tunakuongoza. Hello? Allo? Basi pole pole. Usinibipe. Donc usinibipe s'il vous plaît. Nimero yangu ya Vodacom nisemi ko 083 35 88 240. Kamata nimero ya Vodacom pole pole. Niseme 083 35 88 240. Ile ndio nimero ya Vodacom. Alors ya Airtel, na ile ya Airtel ndio yangu ya WhatsApp. Ya Airtel utanipata ku 09 95 97 94 23 à la fin. Niseme 09 95 97 94 23 kumusho. Alors kama kuna ulizo pale unaweza uliza. Avant nisome hizi message zenu, nilipenda nigusie ku vitu mbalimbali vyenye deja viko ku tablet hapa ya Planète des Amoureux, na nishakabambia vitu yenye tuko navyo. Ya kwanza tuko na yenye banaitaka pomade ya banaume. Ndaanja kusavo, pardon, mimi naanja kusavo. Tuko na savo yenye kunasaidia badada ku probleme zenye ziko naendelea kuwasumbua. Hii savo itakusaidia kuwe dada ama we mama mwenye uko na probleme ya kutosikia butamu ya tendo la ndoa. Kama kuna ile probleme sita developer juu watoto wasinichunguze, lakini mtu mkubwa deja tanielewa zaidi. Hii sabuni ukaitimizia vraiment itakuletea ile ngialo ketu bien. Vile vile hii sabuni itakusaidia kuwe dada ama kuwe mama mwenyewe kuna probleme, siku zako za mwezi zinabadilikaka, ziko ovyo ovyo, make regle yako haiko kawaida, haiko kunormal. Ukatimizia hii sabuni itakuarrange, itatia siku zako za mwezi kunormal, kukawaida. Vile vile hii sabuni itakusaidia kuwe mwenyewe kuna probleme, regle yako iko douloureuse na lumaka. Kama uko na ile probleme regle yako na lumaka, dada, kuyatwala hii sabuni itakusaidia, regle yako haitakuwa na luma tena. Savon Virginity itakusaidia kuwe dada ama kuwe mama mwenye kuna probleme, uko vale unafungulana, wale wenye biko vale, ukatumia hii sabuni itakusaidia, inakureduire, unakuwa sambikira. Hii sabuni itakusaidia kuwe mwenye kuna probleme sasa ya mikrobe.
Paske ni microbe njo inasababishaka hivi vyote vinakuwa. Microbe inaweza acha hausikie butamu ya tendo la ndoa dada. Microbe inaweza acha règle yako inakuwa na luma, inakuwa douloureuse. Microbe inaweza acha siku zako za mwezi inakuwa perturbée, zinakuwa ovyo ovyo. Alors hii sabuni itamaliza ba infection, ba microbe, wepe kuna témoigner que vitu vinakuwa mzuri. Hii sabuni bei yake ni 10 000 francs. Avec 10 000 francs kila kitu inaenda mzuri, utarizika avec 10 000 francs. Hii savoni bei yake ni 10 000 francs. Na badada mukietwala hii sabuni mbio mbio nazia isha. Unabana taximene, useme taximene akupeleke ku epo, ku Radio Maendeleo. Ba taximene bote ba Bunia wanayua hapa ku epo. Ukuye na sai sai, ukuye twala hii sabuni. Unaambia taximene useme akufikishe ku Radio Maendeleo ku epo, utafika sans problème. Ba taximene bote ba Bunia wanayua hapa. Alors, vile vile tunakuwa na kitu ya kufata iko glycérine. Glycérine. Na kazi ya ile glycérine inasaidia ule dada ama ule mama mwenye iko na problème, iko na makucha yenye banaita mazimboro. Baituri njo banaita makucha, mais Banande njo banaita mazimboro. Ile glycérine inamaliza mazimboro. Vile vile ile glycérine inamaliza mabuto na matache. Vraiment itapepe ya mabuto na matache zinaisha très bien. Donc inakusaidia bila shaka. C'est pourquoi kama kuna nifata, kama kuna ulizo, unaweza uliza, mimi nakuongoza. Allô? Oui, mkubwa.
Bonjour, bonjour.
Bonjour, ambia batu jina.
Nimekuta Mugisha toka Bogoro.
Aha.
Mugisha toka Bogoro, Bogoro.
Merci beaucoup, asante kushukuru vile kwa kipindi.
Mimi nataka uliza hivi.
Aha.
Mimi nataka uliza hivi.
Ah, ndio uliza, tuko na kufata.
Mimi niko na mwanamke yangu tushazala watoto mbili, mais ule mwanamke mbele ya kukutana na ilombaka separation, nimfanye je?
Anaombaka nini avabu mkutane?
$5, $5.
Eh? $5?
$5.
Jua nini?
Nimfanye je?
Ava ukutane naye ilifo nanja mpa $5.
$5.
Uchunge vina kujibia.
Sawa.
Taye, injo banaitaka jaribu. C'est pourquoi siku ya séminaire ndabafundisha thème ya kusema namna kuepuka zile majaribu zote. Erosi ni jaribu. Donc avant ukutane na bibi yako, il faut unanja mpesa $5. Mwenye ni femme yako, bibi yako, ce n'est pas normal. Kuko banamuke wenye wanafanyaka vile babwanabo, c'est parce que bo anona haya ni owaka hata edaere tuko bambalaka. Edaere. Maka unaona venye mwanamke iko na waza, use, ah, ah, hapana. Njo atakufanya mbaya weye mugarso, ava mukamatane, il faut mwanaume unanja mpatia $5. Est-ce que c'est normal? Pole pole. Ya kufata tunakuwa na pomade. Pomade ya bapapa na banaume. Ile pomade inajouer rôle tatu. Ya kwanza inanyorosha bordele na inaninipesha bordele ya mwanaume na inaleta force. Wapetia mtanielewa, mais bakubwa déjà bashanielewa. Umanyoko ka bordele kadogo, tuko na pomade yenye inaninipeshaka na inanyorosha na inaleta nguvu ya kianaume. Mimi nabakilia na mapomade za watu wa 5 personnes. Na ile pomade ukiyo itwala mbele ya wakati kunye benye mko kwa bordele hidogo hidogo. Cette fois-ci, solution njo hii. Hii pomade iko ya kumasia asubuhi, magharibi. Na ile pomade ni original. Haiko ya kizungu hapana, ni ya kishenzi. Ile pomade haina effet fulani mumwili. Na ile pomade ikakusaidia vraiment, naisha kusaidia kila kitu Inaenda mzuri sana bila wewe mwenye bibi anakuchekaka kila wakati. Bagarçons, acha nibambie kiukweli, malgré ni mchana, babibi wanapendaka umwe apate bibi, apate bwana mwenye ni wa moyenne na mwenye kona nguvu ya kianaume. Mais kuko bagarçons benye hamalizake nako mwanamuke 5 minutes. Nikwambie kweli kaka, unagonjwa, unagonjwa, nitafute nikutunze. Tuko na pomade yenye cette fois-ci inanyorosha bordel ya mwanaume na inanenepesha na inaleta force. Donc vitu vinakuwa mzuri, unakuwa na force yako ya kawaida bila wale wenye leo umu avaka matane lazima aanje enda kunya vifaru, anje enda kunya vive fulani fulani. Ce n'est pas vrai les amis, eh? Sasa wakati yenye utaenda kama bunyumba sa bibi yako anakulaga kwa ya sana, utakuwa obligé tena uende kunya vile vidawa wako? Hapana. Alors cette fois-ci solution njo hii. Hii pomade inanyorosha, inanenepesha na inaleta force. Ile pomade bei yake ni $50. Mais mwenye tuko mbea promotion, kuna bakilia ze senge tu za watu senge. Dès que ile pomade itaisha, basi pomade inapanda bei. Allô? Oui mkubwa.
Bonjour, bonjour.
Bonjour, bonjour.
Ninaita kutoka sasa pomade ile tutapata wapi?
Uko wapi?
Wewe ku Plito.
Uko Plito?
Eh.
Va Plito niko napatumia kule pomade na taximan, mimi nakupatia numéro ya taximan anakupelekea ukwenye uko. Mimi nasema hivi. Kama uko Plito, niko natumia ba Mongbwalu, mimi natumia ba Komanda, mimi natumia ba Kasenyi. Viko nakuwa bien. Ile pomade tu natuma franga, kila kitu nenda mzuri. Allô? Pole pole. Ile pomade iko $50, mais mbea promotion ukietwala tu na $40. 40 unakuwa mwanaume kamili. Mwanaume ni pale kama mweka yua. Sikwake ni wenjo mwenye utakuwa unajitapa, oh niko mwanaume, niko mwanaume. Kama kwako kabordele ka kidogo na uko faible, uko pomba karton. Amene. Parce que hakuna bibi mwenye atapendaka afike ku mwanaume mwenye kwako kabordele ka kidogo. Inombaka tu bibi anarizika natosheka. Nasema merci chérie, sitakuachaka tena. Mais wewe haumalizake na 5 minutes. Temu kwako uko ka kidogo. Kuko mwenye atapendaka tafuta hii pomade na hata ionaka tena hii. Kia iprofite kona tungali ama na ingali. Ile pomade iko ya kishenzi. Inanyorosha, inanenepesha na inaleta force. Kama uko mbali, unaniita après émission, mimi nakuongoza, kunakuwa mwenye anakupelekea pomade pale kwenye huko. Kama uko wapi? Alors kama uko hapa Bunia, unabana tu taximan. Useme nipeleke ku Epo, ku Radio Maendeleo. Ku Epo, ku Radio Maendeleo, ba taximan bote ba Bunia banayua hapa ku Epo. Hapa tu ku Radio Maendeleo. Alors kama kuna ulizo, unaweza uliza. Vile kama kuna shukurani unapenda ushukuru kwa émission, mbaya haiko, tunachunga intervention yako. Numéro yangu ya Vodacom. Numéro yangu ya Vodacom iko 083 35 88 240. 083 35 88 240. Allô?
Basi nipo hapa ku Mangambo. Sasa nitapata hii glycérine namna gani?
Glycérine?
Ndiyo.
We tu natuma mtu anakia kutwalia glycérine ama savon ama pomade ama tunakutumia. Donc wote wenye wiko mbali tuko na jikaza tuwe faire satisfait, tuvitumia hata ku voiture soit wa moto anakupelekea upale inakufika kuna unakuwa bisa vingi. Mimi Nawazia mko nanifata bien. Niseme nimero yangu ni 083 35 88 240. Allo? Bonjour.
Hii dawa unafanya bei gani?
Hii pomade mbea promotion tuko naipana tu na $40 unatosheka.
$40.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Sasa kuba frappeur nao biko mingi njo nilipenda niangalie.
Ba frappere biko mingi, ndio maana niko nabambia omuna bana taxi unanikuta a personne hapa ku radio. Kama uko mbali mimi nakuongoza ku telefone mwenye nimekufika.
Eh,
C'est ça, c'est pourquoi niko najikaza nibatangazie na ku radio jumurizike ku mafundisho kiroho na kimwili.
sawa. Eh, sawa, pa naomba mimi peke nione ya person, nikuone ya person, ile ya kuongea kwa radio haina maana.
Ndiyo. Haina mbaya maana tunafika ipila mimi nakuongoza.
Sawa.
Très bien. Muite mtu mmoya. Muite tu. Mimi nalaga kumapele nu hapa d'ailleurs sana ta. Na ma message msiogope ronda zisoma. Tungali muna ma 30 minutes. Ma message lazima zitasomewa. Nimero yangu ya Vodacom niseme iko 083 35 88 240. Na sitakatala kukumbusha kuhusu seminaire yetu, na ile seminaire itakuwa le 5 ku janvier. Le 5, usisababu ile programme ya ta kidogo, hata kidogo. Donc ni vitu vyenye deja tushatayarisha, kila kitu kiko kwa nafasi yake, vitu viko bien, viko posé. Franchement mimi nawazia na niko na imani ke mutarizika na kila kitu kushinda na hapa. Pardon, usinibipe wakati yenyewe unanibipia kama na bona sababu kwa sababu. Parce que siwezi kusalimia sikujue, donc ni ambriation ya bure. Omwe tu unaita ama unatuma message comme ça tunasema ule kwa natufuata merci beaucoup. Na tunaisoma bila shaka. Allo? Oui, allo?
Unasema
Ah.
eske greffier buto iko
Ndio glycerine ya buto niseme iko ni 10,000 francs.
ni nini fra?
Ndio.
Sasa nilipata je?
Unabana taximene, niko na repete niseme taximene unamwambia kupeleke kuipo. Niko naongea kila siku kaka eh?
Kwepo kwepo.
Ndio.
Sawa.
Ah.
Sasa mimi nauliza,
Aha.
wewe wanakuita KAKA ENOCK, mwingine wanamuita Kilombe, mnapishana.
Tunapishana.
Sasa mimi dawa ile natumika tu.
Ah ah. Donc wakati yenye tunaongea kuwenye biko preza usiende ongea jina mwingine mu emission hii, hapana, pardon. Mnatusamee sana.
Sawa. Sawa sawa.
Très bien. Donc unafata wenye tuko naongea usiende tia mujina, usiende tia mu emission yetu jina mwingine mtu, pardon.
Sawa.
Okay.
Mimi nisho kuita.
Merci beaucoup, haina mbaya.
Sawa.
Mtu asiende kupatia kule pomadi aseme njo ya Enoki. Mie gizi mina tunzaka mtu mina mpatiaka pomade, mina jikazaka nimfuatilie mpaka kuibie. Mpaka kuwe bie na niko namfuatililie. Na niko nakuita, eko nasikia namna gani kule, kila kitu kiko mzuri. Ndio mimi napendaka uriziki. Na kama ikusaidia mimi nakupatia ingine yenye itaendana na mwili yako. Reze masi apataka mwenye anasema, "Oh KAKA ENOCK, mimi sio na changement hivi na hivi." Pomadi yangu ni ya kishenzi, haiko ya kizungu. Na pomadi yangu haina efe fulani mumwili, haina maefe. Naweza sema ha, inaweza letea efe hivi na hivi. Itakuacha na ile nguvu yako naturel. Ile pomade bei yake iko $50, mais mwenye ko besoin na okay twala na $40. Mimi nasema adresse. Unabana taximene useme ya kupeleke ku epo. Mtu asiende kupatia kule pomade aseme njoo ya KAKA ENOCK hivi na hivi. Ah ah. Kuya kuepo unione ya person. Kunye venye munalaga kuma pomade na masavo isienee 16h na hauya kuya parce que mimi natoka hapa na 16h. Mimi natoka hapa ku radio na 16h. Donc dès que 16h na ene yaka mimi natoka hapa ku radio. Ukafika hapa ku radio na si kwaho Jasi anakuwa na iko hapa. DJ Jasi mteknisie wangu kwa msana kuservire savon ama pomade.
Donc kila kitu inakuwa naiko mzuri. Bosote kama unapenda tu nione ya persone haina mbaya, tuna ndajikaza tunaonana. Muko nanifata kweli ba papa? He. Mimi nawazia muko naelewa. Numero yangu ya Vodacom iko 083. Mwenye kuna ulizo aulize juu mimi nasoma hizi ma message hapa. Mimi nasaidia vile vile wale wenye biko na problem. Wenye biko naendelea, wenye biko na maprobleme. Numero yangu ya Vodacom muikamate polepole ku 083 35 88 240. 083 35 88 240. Ile ndio numero yangu ya Vodacom. Huyo anasema bonjour kaka Enock, bei ya glycerine ni ngapi? Bei ya glycerine ni 10,000 francs, ni bei moya na savo. Bonjour kaka Enock, ile savo wa bwana vile wanatumikisha ni bienvenue hapa yambi. Ndio bienvenue na garçon anaweza tumikisha hii sabuni. Njoo mimi natumikisha mie. Me ukaona pate yangu mimi na Teresa te shoko maziwa. Allo? Oui.
Ni Joel kutoka Ezekiel.
Oh kaka Joel.
Nataka nchi yangu mrefu.
Aha, uliza. Uliza useme nini? Yo. Pardon sana kaka Joel, pima rappeler atukufate bien. Ama naandika message. Allo? Oui, pardon sana, pas de bip ici, sipendake mabip. Kama una unité mnaandika message ama unafuata polepole. Nishawapatia hata numero ya WhatsApp ni ya Airtel. Allo?
Halo kaka Enock.
Oui mkubwa.
Yeah.
Papa Elize.
Ndio nakupata kabisa.
Asante, ongeza chako mtu yangu.
Na taulite yosele savo eske mwa esitosha.
Unakuya tu kuko ba mamwili zinapishana, eh? Mamwili ziko mbalimbali, kuko mwenye moya anaweza ona changement kusavo kwa banamuke vile vile hata mbili ya maana tunanua mbili kwa msaa bibi yako arizike bien.
Ah.
Ndiyo kaka.
Sasa bwana ndafika tu pale tutaonana juu najua pale très bien kabisa pale ni kwetu.
Merci beaucoup.
Ndio.
Asante. Alors, tuite mmoja moya kwa msaa kila kitu ende mzuri. Nimero yangu ya WhatsApp ya Airtel, mimi nakuwa niko ligne kila wakati kwa WhatsApp. Nimero yangu ya Airtel ni 09 95 97 94 23 kumwisho. Ile ndio nimero yangu ya WhatsApp ya Airtel 09 95 97 94 23 kumwisho. Ile franchement ndio nimero yangu na kila kitu tena kwa nafasi yake. Acha basi nisome hizi ma message. Yo anasema bonjour kaka Enock, na mie nasikiaka kyste d'ovaire hawezi pata dawa yo yako na tutafa komande, yo yako na tafa komande. Yo ma message. Anasema kaka Enock, merci kwa kipindi. Hapa ni kaka Delfe Pandibe, na mie pomade isha nisaidia banduku mudesmene. Kaka Enock nishakuwa ngufu rerwe. Merci beaucoup. Omwe wei. Yonasema nashukuru kaka Enock, hapa ni Ibra Pakingakati, na mie Mungu akubariki. Pomade nishaona changement kakangu ya bien, nisha rizika. Merci beaucoup. Merci kubale wenye biko na shukuru kuhusu pomade iko na basaidia. Anasema bonjour maradio, ni mimi Baraka kutoka Lingo.
Lingo boro boro yangu bakwa chofe mzuri iko niko baridi sana, nitafanya nini? C'est le message yako s'il vous plaît, hein? Bonjour kaka Enoke, ni Christine kutoka Kindi ya papa, nataka uliza hii savo na gliserine mume wangu vile anapashwa itumia? Ndiyo, haina mbaya. Gliserine inamalizaka makucha, hii mazimporo inamalizaka zile mazimporo. Vile vile itamaliza mabuto na matashi kubale benye biko na sura yenye iko mu mabuto na matashi, ile glycerine itasaidia sa problème. Allo?
Ngwalo.
Oui.
Nasema bibi kama haiko na nini mzuri tafa namna gani?
Kufa nini? Uze unité mzuri, pardon. Uze unité mzuri s'il vous plaît, hatukukufata. Meko natufuata tuseme paka Mongbwalu. Bonjour kaka Enoke, mie sisiki yake butamu ya kitendo ya ndoa. Nunua hii sabuni itakuletea butamu ya bien. Bonjour Marajoni, mimi Shalube kutoka Kanyasi. Sasa kupata ile savo ni wapi? Unabana taximene useme akupeleke ku epo. Isiene Cesar njo kama hau ya kuya. Unambia taximene akupeleke ku epo, ku Radio Maendeleo. Vraiment utanikuta hapa mimi nakuservire kila kitu sa problème. Mimi nakuwa hapa chaque jour de 8h juste à 16h30. Mimi nakuwa kana niko hapa. Isiene make 16h kama huya kuya, itakuwa kitu ya maana sana. Bonjour kaka Enoke, miko na kufata mzuri sana, iko mie Erike Mabie toka Ibara sewashiongone. E bwana, kama uko bezo ya pomade unafata niandikia message amu na nituseme kaka Enoke tie yangu pembeni. Juu mimi nabakilia hapa na mapomade za watu tu 5. 5 personnes zinaisha. Alors ile pomade kusala onekana ni bahati haionekana kwa ovyo ovyo. Kwa itwala na $40 itakusaidia sa problème, unakuwa mwanaume kamili. Unakuwa mwanaume wa bien. Unasema bonjour kaka Enoke, ni Joel kutoka Ezekere. Napenda nikuwe na bordele ya bien mrefu, nitafanya nini? Ache tena niuliza question ya vile. Sitawajibia ro question ya vile. Unakia nunua tu pomade. Bonjour kaka Enoke, ni mimi Sabiti kutoka Rwampara. Ninauliza ya kama bei ya savo iko ngapi? Iko 10,000 francs. 10,000. Kaka Enoke, mie vile niko na probleme ya kyste d'ovaire. Mie vile utusaidie na dawa hapa. Ni Eva kutoka Elungibila. Merci Eva. Yenyu il faut munajikaza munatafutana komsa mina bafa ya commande. Wanaituma inawasaidia sa problème. Bonjour Maradio, minauliza eske dawa ya infection nitaipata wapi? Ni Micheline kutoka Hoho. Akose mimi narudilia tena mwaisavu. Hamuko nanisikia njo bie. Ile njo probleme, njo maana muko nauliza question mwa hivi. Niseme isavo. Kitu ya kwanza, isavo itakusaidia kwe mwenyewe uko na probleme. Hausikiake butamu ya tendo la ndoa. Isavo itakusaidia. Vile vile kwe mwenyewe uko na probleme, siku zako za mwezi zinabadilikaka, ziko perturbe. Isavo itatia siku zako za mwezi kunormal, kukawaida. Isavo kitu ya kufata itakusaidia kwe mwenye regle yako na lomaka. Kama regle yako na lomaka dada, kuya twala isabuni regle yako haitakuwa na loma tena. Vile vile kwe mwenye uko na probleme sasa ya mainfection. Uko na mainfection microbe, yenye wanaita microbe, parce que microbe ndio inasababisha vile vyote vinakuwa. Microbe inaweza sababisha hausikie butamu ya tendo la ndoa. Microbe inaweza sababisha regle yako inakuwa na luma. Microbe inaweza sababisha unatosha maperte blanche za kuexaggerer, za kutosha marufu.
Kiungo yako ya siri nakuwa natosha odeur. Hii savon itakusaidia kwa ile problème yote yenye inaweza kufikia. Hii savon bei yake ni 10,000 francs. 10,000 francs. Adresse: unabana taximene useme kupeleke ku epo ku Radio Maendeleo. Bataximene bote ba Bunia wanayua hapa ku epo. Alors là unabana taximene anakufikisha ku epo sans problème, na kila kitu inaenda kwa nafasi yake. C'est pourquoi ndaendelea tu na hizi message zenu, sitachoka pana. Donc kila kitu itenda kwa mzuri, nirizishe kwanza kila mtu mwenye naendelea soma, mwenye naendelea tuma message yake, itakuwa kitu ya maana sana. Mimi nawazia nimekujibia na umerizika kwa ile question yenyewe ulipoze. Huyo anasema bonjour kaka Enock, hapa ni Muisa kutoka Kolomani. Mimi nauliza kama dawa ya wa matungulu uniambie, hii glycerine itakusaidia. Donc tuko na glycerine yenye franchement itakusaidia kwa ile problème yenye uko nayo. Anasema bonjour grand, eske ni mubaya kufikisha miaka 25 na mutu hayafanyaka tendo la ndoa? Kuko ba inconvénient? Ni Herve kutoka Kindi. Ache basi kuweke na badanganya, basi kwake na badanganya. Mtu kukamatana haiko obligatoire, non, ce n'est pas l'obligatoire. Usijikazie kubitu wenyewe hautaki, pila bana kukazia vyoko. Lazima kwanza chanje toka muroho yako. Mina chifanya iko sa ubatizo, wasikukaze ubatiziwe, sote iko sa dot, wasikukaze wewe na huya kuwa tayari. Non, ce n'est pas vrai. Il faut china kutoka mo kwanza we binafsi. Et puis la mtu anakia na ifo moral, oh, kama ukamatane utagonjwa vesenga, utagonjwa wapi? Bonjour kaka Enock, ni mimi Kalebe kutoka Telega. Eske bei ya savon iko ngapi? Bei ya savon iko 10,000 francs dada. Yo anasema bonjour kaka Enock, hapa ni Lajua kutoka Bakoko. Le 5 janvier hatukosi, ututafutie kubasheri hata uzima hizi masikwe ile siku mtu yangu utapata chuchuchu mashine. Donc ya maana utie roho chini na nione presence yako pale, ile njo ya maana utampataka. Na niko naombea kila mtu vraiment mwenye atafika kwa hii mkutano siku kwanza ifiki na iko na sande nyiko bien. Bonjour kaka Enock, mi nataka nijue ya kwamba durée yenye mwanaume anaweza fanya kama akitumizia ile pomade. Ni Samuel toka Bavi. Sielewe, pardon kaka Samuel. Bonjour kaka Enock, ile séminaire itakuwaka na sangapi? Ni Dasara kutoka Komba. Dasara, ile séminaire itaanzaka plus tard au moins 9h juste, na tunamaliza na 17h. Tunamaliza na 17h, 9h à 17h. J'espère bien que yenye ilikuwa le 30, yenye ilikuwa ka le 30 kumwezi wa sita, ilikuwa ka mufete. Mina wazia ba mingi balikuwa kana ma rendez-vous, benye baliendaka kuma mariage, benye banaenda kuma rendez-vous, ba réunion, ba concert, ba kanisa, mais au moins ba kidogo tulipataka plus de 1300. Alors là le 5 tunapenda sasa mkuwe double ama triple ya vale. Cette fois-ci sipendi explication, eh. Oh, nilikosa 1500 francs billet. Non, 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 non. Je ne veux pas ça. Yo nasema bonjour kaka Enock, William kutoka Lumi Mangambo, Mangambo. Nataka natamani sana glycerine kwa mpenzi wangu. Mbaya pana, utaipata sa problème. Anasema ninataka uliza, utapashwa tunza epermato chiko kilo vraiment kuchungia ku radio mchana, eh? S'il te plaît. Yo nasema bonjour kaka Enock, ni mie Pasi kutoka Kalimuli Sukisa de. Merci sana na mafundisho.
Siku ya seminaire sitakosaka wangu kaka Enoki. Merci beaucoup. Na Mungu akubariki zaidi ya sana ta. Leo mimi nasoma, napenda nisome kila message. Anasema Papa Enoke, sasa shie benye tuko na ya pole pole. Bonjour kaka Enoke, ule bibi aseme gisi mimba ni ya bo ah ah. C'est le message yako s'il te plaît. Ah. Ma message yenu niko mu 343. Alors, kusala sema zinaisha hapa, il faut tuminenda motu moya moya. Omunaita comme ça kila kitu ende kwa nafasi yake. Oui, allo?
Halo,
Oui, mkubwa.
ndio, habari asubuhi.
Ambia batu jina.
Jina Patrick.
Oui, Papa Patrick, ongeza chako.
Nataka uliza hivi.
Aha.
Idée ya kukua par exemple mnaolewana mnafaa presque wa seka bila kuzaa, hiyo problème ya nini?
Iko problème inaweza kuwa kuwe bwana swati inakuwa kubibi.
Sasa solution ile karibu hapo utapasha patikana ujeje?
Ya maana yenye munajikaza munaenda tena kupetale pour la deuxième fois, je mupime tena madamu yenu kama ni namuna gani. Parce que problème inaweza kuwa kuweye bwana swate problème inakuwa kubibi yako.
Okay.
Kameme senga iko mingi batu na bazale mwile senga kuko wenye bamezala batroi batroi.
Njo vile, njo vile.
Alors senga kuisha wewe na uzale, donc ce n'est pas normal, haiko bien.
Njo vile nitaka kukuuliza kuta kama uye par exemple manake tenda kwa hospitali banajikuta kwa problem tapasha kukutanisha.
Bon, au batangalia namna gizi ya kufanya sasa, meumwe mie na nimekuongoza kwanza kwa ile hatua. Mujikaze muende la ya maana, mupimishe nyie wote pour la deuxième fois kama mshaka pimisha. Mwangalie problème iko kunani.
Sawa.
Voilà, merci beaucoup. Ni Biblia iko wazi. Muti usiotoa matunda lazima akatwe. Naye ndo wapi? Motoni. Bonjour Papa Enoch, Jires kutoka Sukisate. Merci beaucoup Papa Jires. Mina jikaze umwe nisome kila message. Donge sipendi niache message ya mtu. Ah ah. Unasema bonjour kaka, ni mimi Daniele toka Mbogu. Mimi nauliza hivi, eske bonjour kaka Enoch, eske siku ya séminaire polo iko? Ni MK. Polo zitakuwa malgré azia kwa tayari, message itakuwa tayari, mimi nabambia munakia zitwala tu. Polo ziko trop. Bonjour grand yangu Enoke, mimi nauliza hivi, ni mie Jonathan bamusika bananikatakala aseme kama bitu yangu ni ah, je ne crois pas. Anasema bonjour kaka Enoke, iko mie Baraka toka Kanyasi. Mimi nauliza mie nakutanaka na musika memi na ziverseko mara moja tu, eske iko normal? Haiko normal. Uko na probleme yenye kuseria kakangu, nikwambie kweli. Na ukakamatana na mwanamke pale hawezi kamatana hiyo. Juu nakuongea na mwanamke tu na unaijakile, donc haiko bien. Il faut que toi la ipo madi kusaidie kule probleme yenye uko nayo. Mimi nakwambia niseme haiko mzuri, ni mbaya sana ta. Na utapemukaka kubibi yako. So tunakuwa na rendezvous na mwanamke unampemukaka. Yeye anasema kaka Enoke kusema mushaka shukisha bei ya savo. Mie niliuzaka savo na bei ya 12,000 francs. Hapa honjo kwenye niliuziaka yao pale biko na chasse ni Eva. Merci beaucoup. Da Eva alinuaka na 12,000 francs. Mais kama uko besoin ya savo, usiende kwengine. Bana taximene useme mimi naenda ku epo.
Unaambia taximan ke mi naenda ku epo hapa tu ku Radio Maendeleo. Ukishafika tu ku epo hapa tu Mwandre, unauliza sote ba taximan benye biko pale, sote unauliza ba makafe pale tu ku balabala, wanakuonesha kwenye radio. Kuuliza mtu anaulizaka. Kama uko besoin ya pomade mimi nakuservir. Kama uko besoin ya savon mimi nakuservir. Donc mimi nakuexpliquer namna gizi batakuwa natumikisha hii sabuni. Hii sabuni siwezi expliquer ku radio juu ba pirateur ni ba mingi. Ba pirateur ni ba mingi surtout. Uko nanifata kweli? He. Tindio kaka Enoke. Ha. Anasema kaka Enoke, sasa pomade iko na ngapi? Pomade ni $50. Me mwenyiko bezwe nayo akuye twala leo ama kesho na $40. $40. Vitu vinakuwa mzuri. Bonjour kaka Enoke, pale ni Elia. Message yako nasongana sana. Kaka Enoke unatusaidiaka sana, iko mie Baromba City de Charukaka. Merci beaucoup. Na vile Mungu akubariki paske unapenda mafundisho. Anasema bonjour kaka Enoke, pomade na glycerine tutapata namna gani? Tuko na hamu wenye okusongo ni mkombozi toka Songolo Nyamabo. Badi niko naongea kila kitu, niseme kama uko mbali mimi nakutumia vyo kuvuatire ama mimi nakutumia vyo na mtaximene banduku, niko naongea mlikuwa nanisamee sana kwa makesio yenu, pardon. Mwenyesha sikia asipende kuulizililia tena. Unasema bonjour kaka Enoke, sasa ile savo ingali nyingi ni mie Jean Paul kutoka Karta Bempei. Savo ni kidogo, savo haiko mingi hapana. Wenye bashajuza au wanayua hali ya savo kei kuna basaidia. Unasema merci kwa kipindi kaka Enoke, lazima lesenge sitakosa, kwani umenijenga na kunisaidia kimaisha. Grace yako nisha yua bitu mingi sana kakangu Enoke, Mungu akubariki sana mu maisha yako yote. Ameni. Na wewe vile Mungu akubariki. Anasema kwa miguu kupasuka dawa iko ile sinai, pardon, ile sinai. Bonjour maradio, sasa ile glycerine bana tumikishaka je? Ni bravo lise si explique ke ku radio ju ba pirateur ni ba mingi. Unaexpliquaka kitu ku radio watu washakwa mbaya, anapenda ende pirate savon na pomade na glycerine. Watu biko na maroho mbaya kule. C'est pourquoi mimi nabambiaka ukanunua pomade yangu, kama uko besoin ya pomade usiende fazi yengine kwenye ni apare kwenye nimekuadresse. Unabana taximan useme nipeleke ku epo hapa hapa tu ku Radio Maendeleo. Ukishafika ku Andrea Epo unauliza Radio Maendeleo, wanakuonesha hiyo sa problème. Bonsoir mon grand, je voulais savoir les glycérines là. Si ça termine le bouton haita kuyaka tena, we pe kutajone. Haimaanishi ke juu umetoka mopetale hautagonjwaka tena. Donc ningizi unaweza uliza vile. Kitu yenyewe naweza kuambia ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu. Siwezi kuambia niseme na juu umetoka mopetale roho hautagonjwaka tena. C'est Dieu qui connaît tout en fait. Bonjour kaka, nilipenda nijue kama unaweza pata dawa ya kukomalisha sperme. Ni Made Faraja toka Oho. Sikuelewe s'il vous plaît. Et s'il te plaît. Ile seminaire itakuwa ka siku gani? Itakuwa dimanche le 5 ku janvier. Itakuwa seminaire ya kufungula mwaka. Itakuwa seminaire ya kufungula mwaka.
Bonjour kaka Enoke, ni Kalebe kutoka Telega. Sheria yangu panazivaje mitafanya je na yangu nazi polo après 15 minutes. Iswahili bara rumekuwa ya baiturie kweli ino. Rosi leo hata kidogo roba njo baiturie. Kama bibi yangu pi pazi kama vaje nini na nini kule. Matata, mimi niko bibole. Kaka Enoke, nishapata 15 personnes, tutafikaka nabo siku ya seminaire. Ni Dasara kutoka Komba. Voilà. Dasara coup de chapeau. Yeah. Amona mie ndakuongezea kako ze senge za bure, mabieze senge za bure, mimi nakupele promesse. Ubaletake na mimi nakuongezea make uku yake mimi nakupatia zo tu za bure. Mimi napendaka sana mtu mwenye anapenda mafundisho sana ta. Bonjour kaka Enoke, niko nafata weye tano juu ya tano. Rudilia maneno drape iko DJ Maestro. DJ Maestro. Bonjour, miko kwa nini wakati yenye tunaanza tirlange na sherini naonaka boro yangu inaanja shimama kwa nini hivi? Ono ile ni swali yenye siwezi jibia ta. Kuko ma question bête. Ile njo wanaita question bête. Siwezi jibia question ya vile, pardon. Unisamee sana, tuko mchana. C'est pourquoi niko nabambia niseme il faut nisome kila message. Siwezi jibia n'importe quelle question. Wakati nyuna niambia question ya vile, bo, nikujibia nini sasa? Isikuwe na shimama. Ha. Sasa kaka Enoke, kitabu ya groupe Sangeni ngapi? Sina ile kitabu. Voilà. Message zenu ziko nafika, merci. Wanasema jambo kaka, hamuna kitabu cha Vol 2, ni mimi MK toka Mbogu. Kitabu ya Vol 2 iko. Tulilase kitabu ya Vol 2 le 30. Ilikuwa kale 30. Kitabu ya Vol 3 tutailase dimanche ya le 5 janvier. Malgré kungali 3 maro nimebatarisha mbele ya wakati. Jambo kaka, hamuna aha, nijasoma message yako. Kaka Enoke yangu mie Jonathan bamusika bana nikatalaka aseme kama bitu yangu iko hapana. Nibambia niseme kuko message zenye na mimi sisoma ku radio. Kaka mie niko na vitu ya kidogo nifanye nini? Ni kaka Masia. Kuya twala pomade itakusaidia sa problemi Masia hii. Nimero yangu ya Vodacom niseme iko 083 35 88 240. 083 35 88 240. 083 35 88 240. Ile ndio nimero yangu ya Vodacom. Nimero ya Airtel iko 09 95 97 94 23 kumwisho. Zile ndio nimero zangu, na ile nimero ya Airtel iko kwa WhatsApp. Hapana, unitafuta kwa WhatsApp utanipata bila shaka, sa problème. Ile ndio nimero yangu. C'est pourquoi kama kuna nifata, nilipenda nikupatie programu zangu za radio. Iko Radio Communautaire Maendeleo 93.5. Tunapatikana hapa Kubunia, hapa kuvile ya hapa tunapatikana hapa Kubunia, hapa ku Epoville. Tuko hapa ku Epo, unabana taximene, ba taximene wote ba Bunia wanayuaka hapa ku Epo na banayua hapa ku Epo. Programme ya radio mimi nakuwa hapa chaque dimanche. Fréquence ni 93.5 chaque dimanche de 22h juste à 3h du matin.
Vile vile kila siku ya lundi de 10h juste à 12h juste. 10h juste paka 12h juste na niko mu émission. Vile vile kila siku ya mardi, siku ya pili, de 22h juste à 3h du matin. Niseme kila siku ya pili mardi ukuwe nafungula tu i même fréquence 93.5 kuanzia 22h juste à 3h du matin. Pale njo kwenye mimi naongeaka vyote n'importe quoi mimi naongeaka pale. Parce que ni cour de grand tunayoka pourquoi tunaanza kwa ile wakati. Kama huya nifataka upimake gute tu unagute. Vitu vinaivya utona ke vitu viko bien. C'est pourquoi kama uko unanifuata huko dada, huko kaka, huko papa, Mungu endelee kukubariki na ulizo zenye unaweza uliza haina shaka nda kujibia bila shaka. Mimi napenda ni wa faire satisfait cette fois-ci. Mnasemaka KAKA ENOCK ma message yetu badi Enock njo zero niko nazisoma. Kaka miko na garso ananiambiaka ananipenda lakini yeko na 51 misi mujui hata anasema atanioa unisaidie. Buko na miaka ngapi ino? Hata nyepeke. Nikwambie kweli, mtu asikutongozake ku Facebook anakuambia seme atakuoa na unakuwa tayari rie. Usitikake mtu akuoe na hauya muonaka. Wanakutongoza ta kwa WhatsApp hauyue mtu. Tena iko na aseme iko 51. Iko 51 atakuoa, haone kiko na kudistraire. Lazima kwanza umuite na umwambie il faut nianje kuona. Hawezi nioa mie na sikuyue. Nye bafie kukua presse njo maana tu mutakuwa kanangukia tu ma probleme. Mutakuwa kanangukia mashimo ya vile mkutukuyua. Kuku wakati yenye mtu anaweza kutongoza na kutelefoni aseme atakuoa. Anakusacrifice na hauyue ataka muliitika. Deke tu naitika pa condition yake imetimilika deja. Lor tusikwake napitia tu mu desordre. Mtu anakutongoza ku Facebook unaitika. Mtu anakutongoza sema iko Afrique du Sud, wewe uko Bunia. Sasa ase atakuoea kwa WhatsApp. Haone kene rongo frappe. Bo mtu iko Angola. Soit mtu iko États-Unis. Sasa mais vraiment gisi mimi nakuona comme je te vais là-bas, je t'aime, alors basi vraiment vraiment là je vais te doter hivi na hivi na wote c'est d'accord. Ozetome. Ha, tulikuwa na cha pumbafu eh. Na wewe pila tu unatuma nimero yako. Hapana. Les amis, banamuke tuwake nakuwa na ile akili kwanza kwa ile hatua. S'il vous plaît. Ha. Mtu iko sengandeye, we uko Bunia, haumuyue, hauyamuonaka. Sasa sema atakuoa. Hata kama mausiliano iko. Ce n'est pas vrai les amis, hein? Bonjour mon frère, le séminaire ne se paye pas car tu es préparé par les valeurs des fois. Mkutano kuingia mseminaire iko 1500 francs. 1500 francs. Na haiko makuta kusema tu tutakatishia prix, hapana. Mafundisho yangu yako ya bei ile 1500 francs yako inasaidiaka tu mainstruments zenye tulilue, inasaidia vile madecor, inasaidia vile espace, donc kila kitu itakuwa ile 1500 yako itatravailler kwa vitu mingi. C'est pourquoi tunakatishaka bei ya ile 1500, imaanishe kama unanilipaka pana. Ningelisemaka kama mko mnanilipa, kumbe hapa mnanilipa makuta za mingi. Hata niseme hapa kwa radio niseme kila mtu alete 5000 francs 5000 francs. Aniletee kwanza mie Enock ndakunya maziwa. Hakutaonekana na mumoya. Mwenye anaweza kuya tu na njoo wa roho ya mzuri alijidone kuvyapata wenye nisha msaidia yako. Mais ce n'est pas tout le monde. Bonjour KAKA ENOCK, iko tu DJ Maestro na mie tuko 11 personnes ile siku lui ce séminaire papa, merci beaucoup. Na ukakuya tu kama kuna 11 personnes vraiment mkiyako mimi na bauzia mabie. Mimi napenda sana mtu mwenye anapenda mafundisho sana ta. Donc ndabambia pa sasa wakati yenye mabie zitakuwa disponible. Hapa sasa tu.
Bonsoir, nataka pomade ya massage ya peni nitapata wapi? Unabana taximan useme kupeleke ku epo ku Radio Maendeleo. Ukishafika ku Radio Maendeleo ku epo unaniita. Anasema bonjour kaka Enoke, Diego Garso anapendaka tukamatane. Nikisha mulomba kitu anasema hayaka nioa juu ni mulombe kitu na pale ni daasi. Daasi, nikwambie kitu, we unapanaka mwili yako kwa mwanaume, ile ni juu ya upendo. Usiwaze kama ule mwanaume anakupenda. Rie hakupendi, uko chipole zake mwenye atabambiaka atashuka mbinguni kwe. Mtu iko na kukamata gisi anataka, anafanya na wewe mapenzi. Et puis là na we bibi unasema useme chéri nisaidia tana quelque chose. Mais mtu aseme si yako waka siwezi kusaidia hata bikwe namna gani. Na we peke haone ke ule ni mtu mwenye kuna kukulia muda bure, ke ni mtu mwenye kuna kudistraire. Les amis, tukwake na pima saidiana s'il vous plaît. Kumawazo. Il faut na we peke unaangalia. Useme kweli u garçon kweli kweli haiko nanikulia muda bure. Make unapima angalia eske kweli haiko na ni distraire. Basi swaze kama ule ni mwanaume mwenye anaweza kuoa hata viku namna gani. Wewe uko chipole zake. Afete nyi ujue njoo ile mimi nakwambia ni ile. Na niwe kuangalia namna gizi una réparer. Bonjour kaka Enoke, nitapata hii savo je? Ni mimi Micheline kutoka Nyakunde. Unabana taximan useme akupeleke ku epo ku Radio Maendeleo badini ko nasema banduku. Unasema sasa kaka Enoke, kwa nini unakatalaka nijibia mie nipatie dawa ya kupunguza? Ah, enga ele senayo. Bonjour kaka Enoke, mie nitasemamia chéri twende anasemaka anja tosha deki mina tosha anatuna katalaka mara moja. Ah, c'est le message yako. Anasema bonjour kaka Enoke maradio, najibu ku ile kaka alisema kama juu bibi yake amuservire mpaka amupatie $5 ile iko habitude yenyewe alimuonyesha toka mwanzo ya mapenzi. Ehe, mimi nafata vraiment mtu kama njoo ananifuata ku radio. Bibi yako wakati nyuna kamatana naye, ushakazala naye mtoto, ava ukamatane naye lazima anaanza kuomba franga. Ni juu muzishaka franga. Ukazoesha bibi yako franga, nikwambie kiukweli, hata katalaka kukuwa na kusumbua tu mpaka mwisho. Nipatie franga, nipatie franga. Make babibi ni watu wenye batoshekaki. Nikwambie kiukweli, bibi ni mtu mwenye atoshekaki. Atumpatie nini atakuomba tu na hata rizika na ile kitu. Mungu aendelee kutusaidia bagaraso. Bonjour kaka Enoke, niko na chéri wangu mwenye mimi namupenda, mais grand frère ana embrouiller situation mpaka hatuelewani na chéri. Ah. Nikwambie kiukweli, kusikuwe mtu mwenye anabatenganisha ama kitu kama haiko nyinyi. Mupendane. Mais pourquoi mtu mwenye ayo kama mlianjana kae anakia kutia kwa maneno juu bibi yako akukatala? Ce n'est pas vrai. Il faut munakodene nyi kwa nyi na munabaonesha combien de fois que munapendana. Amen. Ma message ni za mingi sana. Ma message ni ebele. Sasa ile pomade ni ngapi? Juu wakati nitakuya niyue mara moya franga yenye nitatembea naye. Pomade iko $40 ya wanaume. Na ile pomade inanyorosha bordele ya mwanaume. Inanyorosha na inanenepesha na inaleta force.
Na kuletea nguvu ya kianaume, unakuwa na nguvu yako kawaida bila wewe mwenyewe unamalizia kwa mwanamke 5 minutes useme kwa mwanaume rie hako mwanaume kamili. Mwanaume lazima arizike, bibi yake arizike naye arizike, kila kitu kiwe mzuri. Tukunafatana kweli. Ile pomade kuya itwala na $40 nitakupokea sa problème. Rendez-vous ni mardi, tuonane tena magharibi. Mu émission magharibi, kila kitu kiko mzuri kuanzia 22h à 3h du matin. Donc niko wenu wa kila siku na kila wakati, Kaka Enoke, Planète des Amoureux, ile njo jina yangu, Kaka Enoke. Kama uko besoin ya savon ya itwala mbele ya wakati, kama uko mbali uko besoin ya pomade bana tu taximene
Libala, libala. Jamais, jamais lelo okokota kati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope, otuna bango nono toye na libala ya ndeko na biso
akuye kuletea pomade hapa ku Radio Maendeleo, hapa ku Epo. Numero njo ya maana les amis. Kwa maulizo zaidi kamata numero. Numero yangu ya Vodacom ni 083 35 88 240.
gorille te. Jamais. Libala ekelami mpona mutu oyo akelami na elilingi na Nzambe, lokola yo oza koyoka ngai, me mpona nyama te.
083 35 88 240. Ile ndio numero yangu ya Vodacom yangu privé mimi nakuwa kama mwalinye kila siku na kila wakati.
Mpona banyama nde ekobo, bango bavivaka na ekobo. Jamais nyama akopesa dot ya moninga na ye, to ngulu akende opesa dot na ntiki mpona mwasi na ye mosusu.
Alors numero yangu ya Airtel iko 09
Ngulu aza na ntiki kuna alongwa Bandal te, kaka mutu sosola.
95 97 94 23 à la fin. 09 95 97 94 23 à la fin. Tunafika mwisho wa kipindi. Nilikuwa naye DJ Jasiru Mbata, mo YouTuber Papa Sisilema. Mimi nashukuru sana, asante kwa kazi. Vile vile naye DJ Jasiru Mbata kwa kazi yenye mshaka jitoa. C'est pourquoi sitakatala kubakumbusha rendez-vous ya séminaire ya le 5 ku janvier hapa kwa espace Hewa Bora. Séminaire ko le 5 ku janvier hapa kwa espace Hewa Bora. Séminaire Planète des Amoureux. Rendez-vous le 5 janvier. Donc dès que minanje émission, usikatale sema useme Kaka Enoke le 5 janvier sikosi ili tu. Ayi dada.
Bonjour kaka, inake kwa
Ni sawa.
Unataka uliza bei ya pomade bei ya
Ndeko moko oyo atunaki ngai, alobi: "Frère Patrice, est-ce ntango tobinaka wana na bafeti ya
Glycérine.
ndio ni ngapi?
mariage, tokosala mpe échange ya basi?
Glycérine iko 10,000 francs na savon 10,000 francs.
Nazwi ya camarade na ngai, napesi ye, nazwi ya ye, ye azwi ya
Na sababu vile.
10,000 francs.
ngai." Nalobi te,
Sawa, niko kuya pale.
Sawa dada.
eza propre te, esengeli te,
Ndio, merci kwa kipindi.
Asante kushukuru na Mungu akubariki.
po ete tolo ya mwasi ya bato etutana na tolo na yo mobali mosusu, eza respect.
Rendez-vous le 5 mtu yangu. Rendez-vous le 5.
Mpe yo kopesa ye mwasi na yo, eske oyebi makambo bano oyebisa ye na litoi?
Ndio kwanza ile nishasikia.
Très bien.
Oyebi yango, okosutuka.
Nini hawezi kwaka?
Nini ile?
Polo.
Polo zitakuwa disponible si abambia déjà kuhusu polo.
Sawa.
Merci beaucoup. Voilà. Ilikuwa émission Planète des Amoureux. Nilikuwa na DJ Jasiru Mbata mwenyewe alikuwa ananiweka angani. Mimi naendelea kushukuru sana tena sana kila mtu mwenyewe alikuwa ananifuata kule kunyumba.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: "Attention, parce que tozalaki na miso na bato."
Banakuita Arzi Film. Merci beaucoup mtu kilo. Mtu ya maana, mimi nawazia ke tulikuwa nafuatana mzuri.
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi.
Mimi nabasalimia sana kunye wote wenye mlikuwa mnanifuata pale kunyumba.
Mwasi na ngai ayebisa: "Keba frère, mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te.
Na wote wenye walikuwa wananifuata mbali, chaîne yangu ya YouTube, partout ku internet, merci beaucoup.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te."
Mimi nabasalimia sana. C'est pourquoi kilichoanzwa na maombi ni lazima kimalizwe na maombi.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Asante tena sana, Mwenyezi Mungu akuwe mwema. Tazama tena tunafika mwisho wa kipindi. Ni kwa mapenzi yako, si kwa mapenzi yetu. Bariki kila mmoja ambaye alikuwa anafuata kipindi, uweze kumsaidia na kumtakaza kwa maneno machache mambili matatu ambayo tumeongea hapa tena mchana leo. Baba, hatuna mengi ya kukulipa na hatuna mengi ya kukupa, lakini tunalika presence yako mkila kitu. Kwa programu ya seminaire, kwa programu ya maemission ziko mbele zetu, tunalika presence yako. Saidia huyu dada, uendelee kumsaidia kumenye tukunaendelea kumwadibisha, mabadiliko endelee kukua ndani ya maisha yake. Acha basi tu tuendelee kuomba machache kupitia ni mkombozi wetu Yesu Kristu. Amen.
Nalobi te, eza propre te, esengeli te, po Tolo ya mwasi ya bato etutana na tolo na yo mobali mosusu, eza respect te.
Voilà, merci beaucoup. Mimi nabapenda sana. Inaweza kuwa ulikuwa hauya nifataka. Jina yangu bananita Kaka Enoch.
Mpe yo kopesa ye mwasi na yo, eske oyebi makambo ya bando oyebisa ye na litoi?
Rendez-vous tuonane kesho mardi kuanzia 22h juste à 3h du matin.
Oyebi yango, okosutuka.
Vile vile chaque dimanche de 22h juste à 3h du matin. Chaque lundi vile vile de 10h juste à 12h juste. Tunatoka mu émission. Mimi nabapenda sana, acha basi nibatakie ufuasi bora wa Radio Communautaire Maendeleo nikisema inshallah.